Baada ya kimya cha muda mrefu cha Jay Melody kwenye muziki wa Bongo Flava, sasa amewavulia uchovu mashabiki zake. Tunafahamu kwamba Jay Melody ni muda mrefu hajaachia ngoma, na hivi karibuni siku za nyuma mashabiki na moja kati ya mainfluencers na wasemaji mtandaoni wamekuwa wakimsema vibaya Jay Melody. Sasa Jay Melody siku ya leo amepost katika ukurasa wake wa Instagram, kwenye Instagram story yake, na akaeleza kwamba kama wewe ni mtu unayeamini mimi nimechukuliwa nyota yangu, sijui usisikilize muziki wangu, na kama ulikuwa usikilizi endelea. Mnanifanyia bullying kwenye comment, mnatengenezea clips, mnanifuata DM ili tu nisiwe sawa. Kwa hiyo sanaa yangu ikifa ndo nitakuwa sawa? Au don't do this to me. Mnakubali kuniacha, lakini hiyo haimaanishi kwamba siwezi kuwa Jay. Alafu pia akaja akasema hapa, mnanihofia sana halafu bila sababu. Mimi siishi duniani mnavyoishi nyinyi. Sifanyi muziki kupata madem, kuwa namba moja, wala kuwa mvuta bangi kama nyinyi. I'm doing this kwa sababu mimi ni maskini sana kwetu, nafanya muziki nipate pesa ya kuzilea familia zangu. Akasema pia mimi sio mshamba kama nyinyi, mmenitafuta sana, mmenikosa, sasa mmepata cha kunishushia. Hiyo kolabo imewauma sana, si mlikuwa mnapiga debe wapewe wasanii wenu? Amuofii na wao watachukuliwa nyota, nyota, acheni hizo. Ni moja kati ya kitu hicho ambacho amekiandika Jay Melody kwenye ukurasa wake wa Instagram, kupitia Instagram story yake. Sasa hii story imekaa vipi bwana? Unafahamu kwamba siku za nyuma hapa Mwijaku aliingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba Jay Melody baada ya kufanya collaboration ambayo ilimuhusisha yeye, Diamond Platnumz pamoja na Mr Blue ambayo inaitwa Mapozi, hii collaboration imemfanya Jay Melody akaibiwa nyota yake yeye ya muziki. Hili swala limekuwa sio mara ya kwanza kuhappen kwenye muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu hata huko nyuma kuna baadhi ya wasanii ambao pia wamewahi kuwekwa kwenye hii kasumba ya kwamba baada ya kufanya collaboration na msanii mkubwa akapotea kwenye game. Lakini sasa kwa Jay Melody hakuwahi kuwa na skendo hii hapo nyuma wala skendo yoyote ile, na hakuwahi kuwa na collaboration kubwa. Kwa hiyo baada ya kufanya hii collaboration na Diamond Platnumz na akawa amekaa kimya kwenye muziki wa Bongo Flava bila kuachia ngoma yoyote ile mpaka hivi sasa, ikasemekana kwamba ameibiwa nyota yake. Hakuna ukweli wowote, na Jay Melody amewaambia sasa, kama wewe unaona kwamba yeye muziki wake umekufa, basi acha kabisa kusikiliza nyimbo zake, na kama wewe ulikuwa hausikilizi basi usiendelee kusikiliza. Na akawaambia kwamba nyinyi ndio mlikuwa mnapiga debe wasanii wenu waweze kupewa hii nafasi, lakini wakaikosa na yeye akaipata. Kwa hiyo kwa upande wake yeye hii kitu ni kama vile inataka kumuaffect fulani, lakini mimi naweza nikasema kwamba hii ni moja kati ya changamoto, moja kati ya kauli ambayo amewahi kuisema Baba Levo hapo nyuma. Anasema kwamba ili uwe msanii mkubwa lazima uzungumzwe sana kwenye midomo ya watu, lazima uzungumzwe sana kwenye mitandao. Sasa hichi kinachoendelea hivi sasa kumzungumza Jay Melody ni inamaanisha kwamba Jay Melody kuna nafasi yake ambayo imepelea kwenye muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu Jay Melody ni msanii ambaye ana nyimbo zake za kipekee, yani ana nyimbo fulani hivi akitoa nyimbo za mahusiano, mapenzi na nini, ni nyimbo ambazo huwa zinahiti sana kwenye muziki huu hapa. Sasa ni muda mrefu hajaachia ngoma, kwa hiyo hii inamaanisha kwamba watu wengi wanamtamani kwenye game, watu wengi wanatamani arudi kwenye game. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba Jay Melody asi give up wala asifikirie negative haya hizi comment ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, bali aitumie kama fursa kuweza kuachia hiti nyingine na hiti na hiti na hiti. Bwana, hiyo ni kitu ambayo imehappen. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner na mimi naitwa Brazamento. Hii hapa ni CWB Cawabe Media.